Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za Mbiu ya KTN. Huku Rais William Ruto akitarajiwa kuzindua rasmi hazina ya walalahoi maarufu Hustler Fund mnamo Desemba mosi, Wizara ya Hazina ya Taifa imeanza msururu wa kupata maoni ya umma kote nchini kwa kuandaa mkutano katika kaunti ya Meru. Miongoni mwa masuala yaliyoibuka ni jinsi malipo ya mikopo ya fedha hizo yatafanywa na namna serikali itakabiliana na watakaoshindwa kulipa deni.
The representation of the hustlers, it is not well captured, because if you look at the regulation 11 that is giving the qualifications of those that will be in the board, there is no hustler that can have the 10 years experience that they mentioned and the qualifications that are mentioned there. We are expecting to see a situation whereby we are going to have a Mama Mboga representing us in the board. We are going to have a border border person representing us in the board, but looking at the regulations that you've been given today, it is a contravention of what you've been expecting, because we're expecting to have a Mama Mboga benefiting from this and at the same time representing us even the decision making of the fund that we have.
If you default, maybe you are to finish your loan in 6 months. Can we check whether the security way or the way of handling that default, not coming kubomoa nyumba zangu, kuchota tukuku yangu, na labda nilikuwa tu nimenunua na hiyo loan.
Tutafute njia ya kufanya kazi pamoja kuinua maisha ya wananchi, so that hata hii Hustlers Fund inapolaunchiwa on 1st of December, tuwe tayari, tuko ready to absorb the money, to utilize the opportunity that has been granted to us by His Excellency the President, ndio tupate kuinua maisha ya watu wetu, kwa sababu hivyo ndio maana tulichaguliwa kupata hizi nyadhifa za uongozi.
We Muslims, we are provided to take loans on interest. So what provision do you give to the Muslim population in Kenya?
Hatutakuitisha title deed, hatutakuitisha logbook, hatutakuitisha eti tuende tuonyeshe ile mali uko nayo ndio iweze kusimamia. The moment you fail to pay, then you don't qualify for further funding. Hiyo sasa ndio itakuwa inakufunga. Hakuna pesa ya serikali ingine mahali ambapo utakapopata.
Kwingineko, familia zinazoishi kwenye kipande cha ardhi chenye mzozo katika kijiji cha Pinduakini, eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, zinaishi kwa hofu ya kufurushwa wakati wowote. Familia hizo 33 zinazozania ardhi hiyo ya ekari 69 na mstawishaji mmoja kibinafsi, huku kila upande ukidai kuwa mmiliki halisi. Sasa wakazi wanaitaka serikali ya kitaifa kuingilia kati ili kuleta suluhu.
Serikali ituangalie hapa mahali kwenye tuko hapa, makaburi ya mababu zetu. Yani kuna wajukuu hapa, kuna watu wengi wamekufa hapa, makaburi yamejaa hapa miaka yote hiyo. Ukijaribu kuangalia hiyo miembe tayari, ukijaribu kuangalia hata minazi tayari ina umri zaidi ya miaka 50. Hakuja kuja mtu kusumbua hapa, hakuja kuja mtu kusema sijui hapa kuna nini, hapa kuna nini. Ha? Leo hii mtu anakuja anadaisha kwamba hapa ni kwake, na hali tuko na title deed.
Hivi lile shamba nimeachwa hapo ni bwanangu na watoto wangu, imekatiwa ikapatiwa mabwenyenye huko, sijui mabwenyenye ni mtu ametoka wapi, na shamba langu liko na total deed. Hii total deed ni serikali ipi imetoa total deed, na hii serikali inachukua ni ipi? Iliyo inanipokonya total deed yangu mpaka ninalala nje na watoto wangu, ninafukuzwa, sina kwa kulala.
Hivi wameleta mabuldoza, wanataka kuvunja hiyo minazi ya bwanangu ameiacha hapa, na wachukue tena hiyo shamba.
Sasa hivi mimi ninaomba sana Kenya, ikiwa wewe rais unasikia, ikiwa unajali kweli mambo ya watu, ikiwa wewe ni mtu wa kuangalia watu wa chini, ikiwa wewe mtu ambaye unasema kwamba unajali maslahi ya wanyonge, mimi hapa ni mnyonge, mimi nimeumia sana. Watu wanalala nje, umbu kila aina, nyoka wanapita hapa, halafu tumeona mabuldoza yamekuja.
Hawa watu wangu wako na mpaka title deed zao. Kile kitu ambacho kinatushangaza ni kuambiwa kwamba hapa sio sehemu yenye ambao ni yao, ili hali wao wako na title deed. Sehemu yenye ambayo iko na title deed mbili, kila mmoja na pazozania, ziko njia za kisheria zenye ambazo zinapaswa zifuatwe, sio njia za udhalimu kama hizi. Njia hizo tunazifuata kotini, lakini kule kotini hatujaona njia na mwelekeo, kwa sababu jamaa ako na pesa hapa. Sisi yetu ni kumrai Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa mbunge, na pia kumrai Mheshimiwa Rais mtukufu. Yeye anajua njia za kufuata mpaka haya maneno yasuluhishwe. Sisi haya mambo hatutayachia hapa, tunaenda kupigana mahakamani, lakini tunaomba afueni huko.
Huku serikali ikisubiri ripoti kutoka kwa mustakabali wa CBC, wanafunzi kutoka jamii za Digo, Duruma na Pokomo sasa watasoma kwa lugha zao asili baada ya shirika la BTL, Wizara ya Elimu na washirika wengine kufanikisha uandishi na uchapishaji wa vitabu vya lugha. Utafiti umeonyesha lugha ya asili inaboresha kiwango cha elimu cha wanafunzi. Hezron Kimari na taarifa hiyo kwa kina.
Kuna kurera ni shairi chehu sicho chigunya ela nchidigo hasa. Karibuni.
Elimu ya msingi katika kaunti za Kwale na Tana River inatarajiwa kuimarika baada ya uzinduzi wa vitabu vya lugha ya asili ya Digo, Duruma na Pokomo kwa wanafunzi wa gredi ya kwanza na ya pili na ya tatu.
Ni jukumu la kila serikali kutunza lugha na kuhakikisha kwamba lugha asili zinaweza kuendelea kwa miaka inayokuja. UNESCO na washirika wengine wametenga wakfu mwongo huu ujao wa kutokea mwaka wa 2022 hadi mwaka wa 2032 kuwa mwaka wa kutukuza lugha asili.
My observation that Africa has been singled out as the only continent in the world where majority of children begin school in a foreign language and the only continent where the entire population has to struggle to make technical and information progress through the medium of someone else's language.
Previously, of course, we used to say that we can use mother tongue in the lower classes up to standard 3. But right now, I think with the curriculum that we have, you can be able to study indigenous language up to the highest level of education.
Gavana wa Kwale Fatuma Achani anasema mradi huu hautawafaidi wanafunzi tu bali jamii nzima, huku viongozi wakiunga mkono masomo ya lugha za kiasili kufanyika katika vyuo vikuu.
Utashangaa kuna watoto wetu ambao wamezaliwa humu humu ama wamezaliwa na wazazi ambao wametoka hapa, pengine ni madaktari ama ni nurse, lakini amepata mgonjwa ambaye ni Mdigo ama Mduruma, lakini ashindwe kucommunicate na yeye kwa sababu hajui lugha yake. Kwa hivyo haya yanaenda mpaka zile levels ambazo wale ambao tunawarudisha tena kuwa employ wakiwa ni watoto wetu wa mjini, wawe wanaweza pia kucommunicate.
Na mimi nataka niseme ya kwamba kutafika kipindi kama tutaunga mkono hii hali inayoendelea, tutakuwa na baraza la kitaifa la lugha ya Kidigo na tuwe na baraza la kitaifa ya lugha ya Kiduruma na tuendelee mpaka Kipokomo, ili tuhakikishe ya kwamba haya masuala tunayoanzisha leo tuweze kuyaendeleza, na zaidi na yote katika usomi yaende kiwango mpaka kule university.
I hope that all of you who are responsible of education in Pokomo, Digo or Duruma communities commit yourself to enhancing mother tongue education so that every child becomes literate and may realize his or her full potential.
Baada ya sherehe ya uzinduzi wa vitabu, wasomaji walitwikwa jukumu la kuvisoma. Kinachosubiriwa sasa ni kuona ni jamii ipi itafaulu kupata vitabu vya lugha yao vikijumuishwa kwenye mtaala shuleni. Hezron Kimari, KTN News, Kwale.
Na mtazamaji, serikali za bara la Afrika zimeshauriwa kutafuta mbinu mbadala za kuimarisha maendeleo badala ya kutegemea uchimbaji wa mafuta ghafi. Wakizungumza katika kongamano la mabadiliko ya hali ya anga mjini Sharm el Sheikh nchini Misri, wanaharakati wanaopinga uchimbaji wa mafuta wanadai kuwa shughuli za uchimbaji wa mafuta zina hasara nyingi kuliko faida chache za kuhifadhi za kifedha zinazodhaminiwa na wengi. Mwanahabari wetu Suleiman Yeri yupo mjini Sharm el Sheikh na ameandaa taarifa ifuatayo kuhusu shinikizo hizo.
Shukran sana ukiwa pale studioni. Tuko hapa katika mji wa Sharm el Sheikh ambapo siku zinazidi kusonga, zimesalia kama siku tatu hivi kabla ya kongamano hili kuweza kukamilika. Na kabla vile tunavyoendelea na mambo hapa, washauri mbalimbali wameendelea na majadiliano ya mara kwa mara kuhusiana na vipi ambavyo zile fedha ambazo zilistahili kulipwa zitaweza kulipwa. Na ukumbuke kwamba pia kuna lile swala la hasara na madhara ambalo limekuwa limeingizwa katika ajenda kuu sasa hivi ya COP 27, lakini kumekuwa na mvutano, wengi wa wale ambao ni wanaharakati wakitaka hapa hapa ndio kuweze kutoka mwelekeo wa ni vipi zile fedha zitaweza kulipwa na ni wakati gani ambapo hizi fedha zitaweza kulipwa, kwa sababu tayari wanahisi zile fedha nyingine ambazo zilikuwa zimewekwa ili kuweza kudhibiti masuala ya mabadiliko ya tabia nchi hazijaweza kulipwa. Lakini mataifa ambayo yamestawi yanasisitiza kwamba fedha hizi ziweze kujumuishwa kwa pamoja badala ya kuweza kuzitenganisha. Lakini si masuala hayo peke yake ambayo yanazungumzwa hapa katika kongamano hili la 27 la mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Pia kuna swala la mafuta, vile vile gesi, ambalo ni moja ya mashirika ambayo yako hapa yanapinga pakubwa, kwa sababu mafuta yale ambayo yanatumika yanachafua hali ya hewa pakubwa. Kwa hivyo nitakuwa nikizungumza naye Omar Elmawi kutoka kaunti ya Lamu, vile vile ni mwanaharakati, kuweza kusikia kauli yake, kwa sababu tunaamini kwamba mafuta ndiyo ambayo yamesababisha baadhi ya mataifa kuweza kuimarika pakubwa. Je, Kenya ambayo tayari imeingia katika shughuli ya uchimbaji mafuta kule Turkana katika eneo na kampuni ya Tullow, je, iwapo watakuwa wanalazimishwa kutoendelea na shughuli hii inamaanisha nini kwa taifa la Kenya? Je, inamaanisha Kenya haitasonga kimaendeleo? Karibu sana Elmawi, ili uweze kutufahamisha kuhusiana na masuala haya. Habari ya leo kwanza.
Mzuri sana ndugu yangu, asante kwa kunialika.
Tumeona baadhi ya mataifa yakiingia katika shughuli hii, kwa mfano Qatar wenyewe wanaamini kwamba ni mafuta yamewasaidia, Iran, hata Russia zimekuwa uchumi wao kwa sababu ya mafuta. Iwapo Kenya hatutafanya uchimbaji wa mafuta, huoni kwamba itakuwa ni vigumu kwa taifa kuweza kupanuka zaidi?
Si kweli, kwa sababu ukiangalia kwanza mtazamo wa Kenya katika kongamano hili la COP utapata kwamba wamepeleka zaidi kusema kwamba ikifika mwaka wa 2030 watakuwa wameondoka kabisa kwenye masuala ya mafuta na watakuwa wameingia mambo ya kutengeneza kawi kupitia upande wa renewable energy. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, na ukipata pia utapata kuna hela nyingi ambazo zinakuja upande wa kawi nzuri mbadala. Kenya kama nchi imepiga sahihi mkataba wao na nchi ya United Kingdom ili kuweza kupata rasilimali hizi na kuweza kufanya mikandarasi kama hii. Kwa hivyo hela ziko kwa upande ule mwingine. Shida kubwa ni kwamba kwa viongozi wetu wengi hawaangalii maisha yanayokuja na hawaangalii pia miaka inayokuja, kwa sababu hivi sasa kuna kuja kwanza sheria nyingi ukiangalia kwenye bara Europa ambao wataweka mikakati ya kuweza kusimamisha kwa mfano bidhaa za mafuta ambazo zimetengenezwa kupitia mafuta kutoingia katika sehemu kama hizi. Na pili, utapata pia kwamba hivi sasa sababu kubwa kwa nini watu wanaongelea kuhusu mafuta ni kwa sababu ya vita vinavyoendelea kule Russia na Ukraine. Kwa hivyo kuna punguzo kubwa ama kuna watu wengi hawapati mafuta kutoka nchi zile za Russia kwa sababu ya zile sheria na kanuni zilizowekwa. Lakini je, kutafanyika nini baada ya vile vita vimeisha na watu wamerudi kupata mafuta yao kutoka kule walikozoea? Kwa hivyo hii ni kama kwa mfano kusema tunawekeza katika shughuli ambayo inafaa kuchukua zaidi ya miongo miwili, miaka 20 hadi 25, na ambayo pengine haitoweza kuleta zile rasilimali ambazo zitatakikana. Na mwisho kabisa ni kuongelea yale madhara ambayo miradi hii italeta kwa watu. Kwa mfano hapa kwetu Kenya utapata tumegundua coal katika hii sehemu yetu ya Kitui.
Ambapo wamepata kuna coal nyingi na wanataka kuichimba. Lakini ukiangalia zile kandarasi ambazo zimesahihishwa ama zimesainiwa hazijulikani, hakuna mtu ambaye ameziona. Zile kampuni ambazo zimekuja kufanya hii biashara ni kampuni za nje. Zile kazi ambazo tunaona tutapata kama nchi ya Kenya zitakuwa ni kazi zile za chini ambazo hazilipi vizuri, lakini zile kazi za maana zitapelekwa zaidi kwa nchi za China na nchi zingine za bara Europa. Sisi hatutopata hizi kandarasi, lakini kama kweli tutaenda kwa kuwekeza kwenye renewable, katika kila dola tunayowekeza katika renewable tunapata kazi nyingi zaidi kuliko kila dola tunazoongeza katika mafuta.
Angalia mfano wa Nigeria. Nigeria wamechimba mafuta karibu kwa miaka 60. Linganisha uchumi wa Nigeria na wetu, ni nchi gani ambayo imeendelea? Nafikiri tumeendelea kuwaliko. Tunao wachache kule Nigeria ambao wamepata faida ya mafuta. Wengi ni wale wameathirika. Kabla tujaamua serikali iwekeze isiwekeze, tuangalie mifano ya nchi. Najua kuna mtu atasema kwamba labda nchi za ng'ambo wameweza kuendelea. Tofauti yao na sisi ni swala la sera. Je, sera zetu na zao zinafanana? Tumeunda sera ambazo zitasaidia kwamba mwananchi wa kawaida apate faida ama hatuna? Jambo la pili ni serikali inapoingia kwenye mjadala wa kudiscuss ni nani ataekeza na anakuja kuwekeza kwa nchi yetu, ni nani ambaye ana ule uzito ama power ya kufanya maamuzi. Mara nyingi utapata kwamba kampuni ama nchi ambazo zinakuja kuwekeza hatuko sawa, uwezo uko upande wao, na baadaye tukishawakubalia waingie na waekeze, ndio tunaanza kupata madhara. So kuna swala la sera na nguvu na uwezo uko mikononi mwa nani. Na kwa mfano katika nchi yetu katiba imesema kwamba participation. So katika swala na mazungumzo ya uwekezaji, participation inafanyika vipi? Kwangu nina imani kwamba haijakuwa ikifanyika. Participation ni serikali na wawekezaji.
Wakazi wa kule Turkana walikuwa na matumaini makubwa sana kwamba mafuta yanapokuja ama yanapoanza kuchimbwa na kusafirishwa watafaidika pakubwa. Kwa hichi kilio chenu ni kwamba mnawaambia kwamba waanze kuangalia kwengine, wataangalia wapi ili waanze kunufaika?
Nafikiri jambo la kwanza ni kuelimishana. Kwa hivyo kama jamii, hata kama ni serikali inakuja, waombe kuelimishwa. Faida ni zipi, athari ni zipi, ili waweze kufanya uamuzi. Bali na serikali, kuna yale mashirika ambayo yanafanya kazi huko, watilie kipaumbele kuhamasisha jamii. Na jambo la mwisho, hata wale ambao wanakuja kuwekeza, si tuwe tu tufunguliane roho, tuseme ukweli, tuseme hizi ndio faida, nyinyi mtapata hiki, sisi tunapata hiki. Hata kama 90% itaenda kwa wawekezaji, ni vizuri tuambiane ukweli ili jamii iweze kufanya uamuzi mwafaka.
Asante sana. Huyo ni Salome Nduta ambaye ni mtaalam wa masuala ya mafuta pia kutoka taifa la Kenya, akiweza kutufahamisha athari na madhara ambayo yanatokana na uchimbaji wa mafuta na gesi katika mataifa mbalimbali, akisema kwamba tatizo la mataifa mengi ya Afrika ni ukosekanaji wa sera madhubuti ambazo zinaweza kulinda sekta hizo ili kuweza kuzuia kuweza kuchakachuliwa kwa mafuta ama kutowekwa kwa misingi na sera ambazo zinazostahili katika masuala hayo ya sekta hiyo ya mafuta. Nikirudisha studioni kutoka hapa Sharm el Sheikh nchini Misri, mimi ni Suleiman Yeri.
Asante sana mwenzangu Suleiman Yeri kwa taarifa hiyo ambayo ulitutumia muda usiokuwa mrefu. Kwingineko ni afueni kwa familia moja katika eneo la Nkayataek, kaunti ya Kajiado, ambayo imepata haki iliyokuwa ikitafuta kwa zaidi ya miaka 10 kwenye mahakama. Ni taswira ya mnyonge kupata haki baada ya kuthibitishwa kuwa mmiliki halali wa ardhi ya zaidi ya ekari 115 iliyokuwa inazingirwa na utata. Familia hiyo ya Jackson Maraswa inasema ingawa imechukua muda, hatimaye haki imetendeka.
Tenkarna Olaitoriani Yesu. Atipikaki taata aitoki nkaik inonok.
Kwa kweli, tangu sisi tuanze kusikia kesi ya mashamba, tumepata ruling ambayo imetoa haki kwa yule mtu ambaye amenyanyaswa, na ruling imetoka ya kwamba mwenye shamba ako na haki, na ndio siku ya leo tuko hapa kusherehekea, kushukuru Mungu, kufurahia Na kusema ya kwamba judiciary yetu imefanya kazi ya haki.
Tulifurahia kweli kwa ushirikiano ya serikali kuu na county government. Siku hizi Kajiado tuko na koti ambayo inahusiana na mashamba, na hapo kwa kweli sisi ndio tumepata haki, kwa sababu kuna wakati tulikuwa tunatoka all the way mpaka Machakos. Kwa sasa hivi tunaona haki inakaribia mwananchi wa kawaida.
Na mwakilishi wa kike katika kaunti ya Mombasa, Zamzam Mohamed, amelalamikia changamoto zilizopo kwa sasa za kuinua kiuchumi akina mama kufuatia ugumu uliopo wa kutekelezwa kwa ugavi wa hazina ya fedha zinazotengewa wabunge. Kwenye mkutano wa hadhara na akina mama kutoka eneo la Shanzu, Zamzam ameonyesha matumaini yake kuwa mzozo huu utasuluhishwa na kuahidi kuwarejesha shuleni akina mama kupata mafunzo ya ujasiriamali.
Nimekuja kuzindua rasmi maendeleo kwa hawa kina mama, japokuwa tunajua ngafu haijaanza bado, tuna ile mshike mshike ndani ya bunge na natumai itakuja kurudi ile ngafu, lakini sikuweza kukaa hivi kuona hawa kina mama wana mambo yao mengi sana sana ambao wanafanya maendeleo. Nikasema mimi nitatembea ndani ya kaunti hii, kile kidogo ambacho niko nacho niweze kuwainua katika biashara zao, na ndio maana leo nimekuja hapa. Hawa kina mama wanatengeza sabuni, wanashona, wana mambo zile za beads wanatengeza, wana biashara zao ndogo ndogo ambazo wanafanya. Kwa hiyo nimekuja kuwekeza na mimi kama mama mwenzao ili niweze kuwa boost. Najua hawa kina mama kuna biashara ambayo nilikuwa nimewapangia kupeleka bidhaa nje. Kwa hiyo nimekuja ili tuweze kuzungumza na wao, niwaonyeshe njia tutaweza kufanya vipi ili waanze kutoa bidhaa zao nje.
Nafikiria hali ya uchumi ni dunia nzima ilivyo hivi sasa hivi. Kwa hivyo nisingelipenda kunyoshia mtu yote kidole. Ni sisi sote tu wavumilivu. Na baada ya muda mfupi tukiwa tutafanya bidii, basi Mungu akipenda tutatoka kwenye matatizo, lakini sioni kama kuna jambo la kunung'unika, kwa sababu ni dunia nzima hali ya kiuchumi sasa hivi ni ngumu.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu. Na mtazamaji, kunradhi, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Nasema asanti sana kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, na pia kwa wewe mtazamaji nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.